Mheshimiwa, hongereni kwa mashindano na alhamdulillah mashindano yameisha.
Ndio.
Mnajisikiaje kwa Silent Ocean Ramadhani Cup msimu huu?
Na kwa kweli tunafurahi, tumefurahi sana. Mashindano yamekuwa mazuri kuliko tulivyotarajia. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano, katibu wangu, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wamefanya kazi nzuri iliyotukuka. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini vile vile niweze kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari ambao mmekuwa mkitoa taarifa mbalimbali kuhusu mashindano haya, lakini pia timu shiriki ambazo zimeshiriki kwenye mashindano haya tunashukuru sana. Wadau mbalimbali kutoka serikalini, kutoka TFF, DRFA, bodi ya ligi pamoja na vilabu vikubwa Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine vya NBC Premier League na madaraja mengine ya chini. Kwa hiyo tunawashukuru. Tunawashukuru wachezaji wa zamani Galacticos ambao ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tukishauriana nao, bila kusahau watu wa Azam, Azam TV ambao wameonyesha mashindano haya mubashara. Umeona? Watu wa Azam, Perfect Kanzu, kampuni bora ya ulinzi K4S Security wamefanya kazi kubwa kwenye mashindano na nyinyi mmeyaona. Kilimanjaro Star Cargo na wadau wengine ambao tumeshirikiana nao, Red Cross na watu wengine. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Mheshimiwa, hapa umelizungumza kwamba mtakuwa na All Star ya wachezaji waliocheza mashindano.
Ndio.
Kuna nafasi ya timu mbili, Southampton na Uturuki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waweke sawa Watanzania ambao walikuwa wanafuatilia mashindano, hizo nafasi zimekuwaje na zikoje na utaratibu ukoje?
Of course, kama mwenyekiti wa kamati tunayo analysis ambayo tutaifanya kati ya siku mbili hizi, na tutafanya press na tutawalika waandishi wa habari, wachezaji watakaopatikana ambao tunaandaa All Star kwenye mashindano kutoka timu mbalimbali ambao watashiriki. Kuna michuano imeanzishwa na taasisi mbalimbali za scouting kutoka Southampton na watu wa Uturuki watafanya, nafikiri wamesema tarehe 20 ngapi, bahati mbaya sina kumbukumbu mzuri zaidi. Nafikiri ni tarehe 25 au 26, lakini tutatoa taarifa ambao watawaangaliza hawa All Star na baadhi ya wachezaji watachukuliwa kwa ajili ya trial kwa nani Dubai. Kuna wengine wawili, kuna taasisi moja tayari imeshachukua wachezaji wawili, hawajataka kumention, lakini tutawataja pia ambao watakwenda moja kwa moja kwenye trial nchini Uturuki. Lakini watu wa Simba, watu wa Yanga, watu kutoka TFF nao wameangalia baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuunda timu ya under 21 ya Taifa Star. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu, malengo yetu kwa vijana ambao tuliwaandalia hii michuano waweze kuonekana vizuri, wameonekana. Nafikiri mmeona hakuna kachumbari kuongeza wachezaji wengine. Wachezaji wote ni vijana sana sana miaka 23 kushuka chini. Kwa hiyo tuna imani sisi tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Malengo yetu kama kawaida tunasema tunamuunga mkono rais wetu, mama yetu amekuwa mstari wa mbele kwenye masuala ya michezo, kwenye timu ya taifa, klabu ambazo zinashiriki CAF Champions League pamoja na shirikisho. Tumeona kwenye ngumi, tumeona kwenye riadha. Kwa hiyo sisi pia tupo katika kuelekea kwenye njia ile ile ya kumuunga mkono rais wetu. Lakini tuseme tu tunashukuru na imani nyinyi wenyewe mmekuwa mashuhuda kwa namna gani ambavyo tumeendesha mashindano yetu, kasoro ndogo ndogo lakini za kibinadamu, na aliyoshinda ameshinda, aliyopasuka amepasuka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo wa mashindano. Tunatamani kujua changamoto ilikuwa nini mpaka leo mnafika kilele cha mashindano haya.
Of course changamoto ni ndogo ndogo. Watu wamelalamika kuhusiana na masuala ya waamuzi. Ndio maana leo kwenye fainali tumesema kwamba wamefanya vibaya, zipo mistake, sisi ni binadamu. Lakini leo nafikiri mmeona marefari wote ni kutoka ligi kuu, lakini wengi wao au wote wana beji ya FIFA. Kwa hiyo mmeona mchezo mzuri leo, kila kitu kimekwenda vizuri na imani watu wamefurahia. Kwa hiyo ni nafasi nyingine, tuna imani kwamba mwakani tutakapoomba nafasi kama hii, na nyinyi mtatupigia debe kwa kile ambacho mmekiona, watatupa nafasi hizi. Lakini tunashawishi baadhi ya mikoa tuweze kufanya. Malengo yetu ni kukuza vipaji vya mpira, ndio malengo yetu makubwa. Kwa hiyo haya ndio malengo yetu, tufike mikoa ukiacha Dar es Salaam na mikoa mingine.
Msimu umeisha. Mnadhani mna deni kwa maandalizi ya msimu unaokuja inshallah mwaka 2024?
Ndio maana nikasema nyinyi mtakuwa mashuhuda tutakapoomba tusinyimwe. Nafikiri mmeshuhudia, nikisema mimi mtasema najisifia. Na imani nyinyi mashuhuda wa Tanzania wenzetu, vilabu ambavyo vimeshiriki, na imani mwakani tutakuwa na timu nyingi zaidi kutoka sehemu mbalimbali na taasisi mbalimbali.
Sababu malengo vile vile ya mashindano yetu ilikuwa ni connection za kufanya biashara vile vile, kwa sababu mpira ni pesa. Kwa hiyo na tunategemea mwakani tutapata mashirika mengi, taasisi mbalimbali kutoka serikalini na taasisi binafsi pamoja na wadau wengine waweze kushiriki kwenye mashindano hayo kwenye mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine at least miwili ijayo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.